Mwenyewe. Lakini usifanye kampeni. Nichagueni mimi, nitawafanyia 1 2 3. Utatufanyia nini wewe? Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2.
Basi hawa walipokuwa wakimtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Ni mtu aliyetengwa kwa kazi ya Mungu maalum. Kiongozi wa kiroho ni mtu aliyetengwa na Mungu kwa kazi maalum. Ndio maana neno linasema nichagulieni. Tena anayezungumza ni Roho Mtakatifu. Nitengeeni fulani na fulani kwa kazi niliyowaitia. Na unakuta viongozi wanakosa mahusiano na mchungaji, wanakosa mahusiano mazuri na mama mchungaji, wanaanza vita. Kumbe yule ametengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Kinachotakiwa ni wewe kumsapoti. Huwezi kusema amina, maana na wewe umo. Leo nakuta inakuwa sijui nitazungumza lugha gani hiyo. Kwa kiongozi ni mtu aliyetengwa. Mungu anapomwokoa mtu ana mpango naye, ana kazi naye, amemweka kwa kusudi maalum. Yaani kuna kusudi ambalo Mungu anataka tulitimize. Halo? Alitoa wengine kuwa mitume, akatoa wengine kuwa manabii, akatoa wengine kuwa wainjilisti, akatoa wengine kuwa walimu, kwa kusudi kazi ya huduma itendeke, kwa kusudi mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo kiongozi upo pale kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu la kazi ya huduma. Upo pale ili kusababisha mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Akatoa wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Kusudi lingine la kiongozi ni kuhakikisha kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha watakatifu. Kuhakikisha kwamba kiongozi unalifanya lile kundi kufikia ule umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Wapendwa, hatujaitwa kuvuruga kundi. Kumbuka nazungumza cheo na madaraka. Kuwakamilisha watakatifu mpaka wafikie kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wake Kristo, kusudi tusiwe watoto wachanga wa kuchukuliwa na upepo na mafundisho na hila za watu na kutupwa huku na kule. Hapana, hapana. Sasa uongozi kanisani umewekwa na Mungu, nimekwambia kwa kusudi maalum, ili kanisa likue liwe na umoja. Tukiyafanya haya mambo matatu, kuwakamilisha watakatifu, kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Kwa kiongozi tunawekwa kujenga wala sio kubomoa. Uongozi na madaraka kanisani ni kwa ajili ya Kristo mwenyewe. Yeye ndiyo ameweka. Kwani wakati unaokoka ulijua utaitwa kiongozi? Wakati unaokoka ulijua utaitwa mchungaji? Ulijua utaitwa cheo chochote kile?
Hatukujua, lakini alituchagua kwa makusudi yake. Akajua huyu nikimweka hapa atakava hii nafasi, atasababisha haya mambo matatu yatendeke. Kwa hiyo tunatakiwa kutumia madaraka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kutumia madaraka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sio kwa ajili yako wewe mpendwa, ni kwa ajili ya utukufu wake Mungu aliye juu. Kwa hiyo kiongozi, hakikisha unajenga mahusiano mazuri na Mungu. Yaani hilo ni jambo la kwanza kwa kiongozi, jenga mahusiano, kwa sababu Mungu ndiye boss, Kristo ndiye boss wa huduma zote za kiroho. Juzi juzi hapa nilikuwa nafundisha somo moja, yaani Mungu akaanza kunipa kwa upya kabisa ule mstari. Unajenga mahusiano yako vizuri. Kwa sababu gani? Bwana anawekeza vipawa, anawekeza vitu ndani ya mtu. Sasa kama mtu yule hatakaa sawasawa na Mungu, Mungu huwa anakuja anaondoa. Tena Biblia inasema anakuja kama mwizi, anaondoa. Nikawa natoa mfano ule wa talanta 5. Mwingine akapewa 5, mwingine 2, mwingine 1. Si ndio? Mwenye 5 kazalisha 5. Mwenye 2 kazalisha 2. Mwenye 1 akasema, Bwana wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipo. Yesu akasema huyu hata kila anachodhaniwa kuwa nacho ananyang'anywa. Sasa leo Bwana anakuwa anaondoa taratibu, anakuja kama mwizi anaondoa ndani ya mtu na mtu hatajua. Ndio sasa huwa inabaki historia, watu wanabaki kusema jamani, fulani mbona alikuwa hivi? Au yeye mwenyewe anaanza kusema jamani, alikuwa muombaji, alikuwa moja mbili, alikuwa vile. Leo nani amekustafisha? Kumbe Bwana aliisha cha kwake, kwa sababu huduma za kiroho ni takatifu. Bwana hajatoa hivi vipawa viwe vurugu, hajatoa vyo hivi ndani ya kanisa viwe vurugu mechi ndani ya kanisa. Ametoa kwa haya makusudi ambayo nimekuambia, kuwakamilisha watakatifu, kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Ndio makusudi hasa, kila mmoja katika eneo lake, katika nafasi yake, kuhakikisha anayatekeleza haya, sio kujiinua. Biblia inasema ajikwezae ajidhirie. Kwa kiongozi unahakikisha unajenga mahusiano yako na Mungu, mahusiano tena yawe mazuri. Halafu pia waheshimu viongozi walio juu yako, ukubali kutumika chini yao. Waheshimu viongozi walio juu yako. Sasa hapo watu ndio wanachemsha yasiyochemka, wanachemsha yasiyochemka. Waheshimu viongozi walio juu yako na ukubali kutumika chini yao. Kuna kiongozi yuko juu yako, nyenyekea, tumika. Huwa watu wana tabia ya kusema, au hata sisi wenyewe, hata mimi mwenyewe huwa tunasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu ha? Yaani watu wanaongea wamechoka.
Na nilikwambia saa zile utengeneze mapokezi. Kwani hivi hiyo huwa inakuja kujaje? Ya Mungu wa inakujaje hiyo? Haiji kirahisi rahisi. Unakuta huyu mtu amepigana vita, ametumika mpaka Mungu wake amedhihirika. Ndio maana Biblia inasema kwamba watiini wale waliokuwa wakiwaongoza, mwisho igeni imani yao. Kwa sababu Mungu amedhihirika katika mambo mengi. Mtu ametunza msimamo wa wokovu mpaka tunaanza kusema Mungu wa Moses Kulola, kwa sababu tumeona mwanzo mpaka mwisho. Mungu wa haleluya. Kwa nyenyekea. Sasa leo watu wanashushwa kwa sababu yani anainua mabega kabla ya wakati. Mfano mzuri, kumbuka Elia na Elisha. Elia na Elisha. Ilikuwa ni kazi Elia atoe mguu, Elisha abandike mguu. Tena Biblia inasema kazi yake ilikuwa ni kumimina maji. Kazi ambayo ilikuwa inafanywa na watumwa miaka hiyo ndio alifanya Elisha. Lakini ukiangalia alivyonyenyekea, Elisha alikuja akainuliwa na miujiza ambayo Mungu alimtumia kuifanya ilikuwa ni mara mbili kuliko Elia, kwa sababu alinyenyekea. Tukimchukua mtu mwingine aliyenyenyekea alikuwa ni Musa na Joshua. Musa na Joshua. Musa yuko kwenye maombi, Elisha yuko hapa. Niuliza anafanya nini? Hana mpango wa kufunga, hana mpango wa maombi. Yaani yeye amekaa. Unajua wapenda kumsubiri aliye katika uwepo wa Bwana, unajua ni kazi ngumu sana. Yeye yuko mbele za uwepo wa Bwana, hata njaa haijachanganua. Labda twende tukachimbe huko. Mungu anamtokea, wanasema na Bwana, yaani Musa yeye yuko kwenye raha tu na Bwana huko. Huyu hapa sasa kusema huyu Musa naye amenichosha mimi, nateremka niende nikapate mkate huko. Okay, wala mwisho wa uhai wake naye ni Kristo. Maana Salem maana yake ni amani. Mfalme wa Salem, mfalme wa amani, ukirudi kwenye Biblia ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vyeo na madaraka ya kanisani, mpendwa, visikuzengue sana. Ni kwa neema tu. Wathamini, wapende unaowaongoza. Wala usiligawe kanisa kwa kupanda mbegu za fitina. Maana kiongozi ana nguvu, amepewa mamlaka, amepewa madaraka. Kwa usiligawe kanisa kwa kupanda mbegu za fitina. Sio kazi yako. Sio kazi yako kabisa. Usije ukaligawanya kundi la Kristo. Hakikisha unaliunganisha kanisa. Hebu tuangalie nini maana ya wazee wa kanisa. Tunaposema wazee wa kanisa, wazee wa kanisa walianza mbinguni kwa Mungu. Maana yake hata Mungu ana wazee wa nini? Utasema amina baadaye. Mungu anao wazee wa kanisa. Kwa wazee walianzia mbinguni. Mungu ana wazee wa kanisa. Hebu tuangalie hawa wazee wa kanisa wa Mungu wanafanya nini mbele za Mungu?
Ufunuo 5, soma mstari wa 5 mpaka wa 8, halafu ruke usome wa 11.
Ufunuo 5.
Ufunuo 5, mmoja wapo wa wale wazee wa nini? Wa kanisa, wazee ambao Mungu anao. Kazi yao ni nini?
Akaniambia, usile, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda.
Ndio. Usile, usilie bwana, soma vizuri, toka shuleni lini?
Oh. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
Ndio. Ndio.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Soma 11.
Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wako mbele za Mungu, hakuna siku wamemuinukia Mungu. Lakini watu wanaweza kuwa na wazee wakainuka juu ya wachungaji wao. Leo tuna wazee wanaweza kuwa kinyume na mchungaji wao. Yaani kwa sababu tu wamepewa wadhifa wa uzee wa kanisa, wanainuka, wanasahau ya kwamba yupo mwenye maono, yupo aliyeitiwa ile kazi, yupo aliyekabidhiwa lile kundi. Tunaona wako mbele za Mungu, kazi yao wanatupa taji zao, kazi yao wanaanguka wanasujudu, kazi yao wanaabudu, kazi yao wako mbele za Mungu, hawamuachi Mungu peke yake.
Amen.
Kwa hata kwa Mungu ana wazee. Wazee wa kanisa mpo?
Amen.
Eh? Eh? Haya, utasema mama natusema sana wazee wa kanisa. Mimi nafundisha neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wazee walianzia mbinguni na mpaka sasa ninapozungumza wapo. Mungu ana wazee wake ambao wako mbele za Mungu. Kazi ya wazee wa kanisa ni walinzi wa kanisa. Ni walinzi wa kanisa. Tunaona mbele za Mungu wakiimba, wanaimba, wanatupa taji zao, wanakuja makerubi, sijui maserafi, sijui manani, wako mbele za Mungu, lakini wale wazee hawaondoki. Wako pale mbele za Mungu. Yaani wazee wa kanisa ni watendakazi chini ya, wamewekwa pale kwa ajili ya kusapoti maono ya mtumishi aliyeitwa pale. Hawatakiwi kusimama kinyume. Yaani wewe hata kama una wito, afadhali useme tu kwamba una wito, ufunguliwe kanisa.
Amina.
Mbona hamtaki kusema amina? Leo tunakuwa na wazee anafanya kazi huku anawazia huyu mchungaji atatoka lini ili mimi nichunge. Huyu mzee na yeye ataliacha hili kanisa lini bwana? Anaangalia mle kanisani wafanya biashara, wafanya kazi, anajua hao wote zaka zao wakitoa hapa mchungaji anaukata mwisho wa mwezi. Kumbe saa nyingine wengine hata ni majambazi tu, hata zaka hayatoi. Kwa anakuwepo kwa lengo, anataka kuleta mapinduzi. Akipewa nafasi ya kuhubiri ni kule kujisifu. Watu hawataki kusema amina. Ngoja nihame. Unaona? Kwa ni walinzi. Ni walinzi wa kanisa. Ezekieli 33:6. Soma hapo.
Soma basi kwa haraka ili angalau nifikie mahala fulani, tukirudi tuanze kuangalia kazi.
33:6. Wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao. Ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo. Upanga unakuja,
Mlinzi akiona upanga unakuja,
kama apigi tarumbeta.
kama hapigi. Kwa hiyo kazi unajua iko hivi. Iko hivi. Hapa unakuta hapa ni mchungaji, si ndio? Halafu wazee wa kanisa hapa, si ndio? Halafu washirika, si ndio hivyo jamani? Washirika, wazee wa kanisa, halafu mchungaji. Au chini ya wazee wa kanisa kuna uongozi wa idara mbalimbali, hapo kuna mashemasi na nini na kadhalika. Sasa kazi ya huyu mlinzi, kwa sababu yeye ni kiunganishi kati ya watu hawa, kati ya washirika na mchungaji. Kwa ina maana akiona hatari, kazi yake ni kupiga kelele, alete taarifa kwa mchungaji. Maana mzee wa kanisa anapokea taarifa nyingi kutoka kwa hawa kwa sababu yuko karibu nao. Mnanielewa wapendwa ninachokizungumza? Ina maana achukue taarifa alete huku. Mnanielewa? Ehe. Yaani apige kelele atoe taarifa. Yaani yeye yupo amesimama hapa, huku waumini, huku mtumishi. Ndio Biblia ikasema kwamba mlinzi akiona, asante katu, akiona upanga unakuja, anaweza akaona hali ya kanisa, akasikia waumini wanazungumza nini, akasikia njama, kuna njama gani zinatendeka. Ina maana kwamba apige kelele, alete taarifa. Lakini kinyume cha hapo, unaweza kukuta huyu mzee ndio anaungana na waumini kwa sababu ya kumpindua mchungaji. Mnatikisa kichwa, kwani hayatendeki? Nazungumza ninachokifahamu. Leo nakuta wazee wa kanisa wanaweza wakatumiwa kwa sababu ya kuleta mapinduzi. Mkataeni yule mchungaji ni mwasi, mkataeni yule mchungaji yuko hivi na vile. Mtu ameitwa na Mungu, ametabika, amekuja amekuhubiri wewe, amekutolea mapepo kwa jina la Yesu yakakutoka. Leo unaungana tu na Mswahili yeyote mitaani ameshiba ugali, halafu unataka kuleta vurugu na kuleta mapinduzi ndani ya kanisa. Yaani kwa sababu mtu, Biblia tumesema mtu apitae cheo asipodumu katika mafundisho ya Kristo, huyo hana Mungu. Sasa leo wazee wa kanisa asipoangalia wanatumiwa na adui vibaya. Yaani natamani wazee wa kanisa wa kanda hii yote wangekuwepo hapa. Leo nakuta tu mtu from nowhere huko anafika hapo anaanza, hivi mna habari? Hivi mnajua? Yeye alipanda, alifanya. Huyo mzee wa kanisa kwa sababu ni kiunganishi, anawatafuta na wenzake, anatafuta na mashemasi, anatafuta na yule mwenye tamaa ambaye anataka kulichunga lile kanisa, wanalianzisha. Hatumtaki. Wanafikiri kazi ya Mungu ni ya shemeji yao. Anafikiria kazi ya Mungu eti ni ya kwake yeye mwenyewe basi, au kwa sababu yeye sijui ndo ana pesa. Nakwambia hivi, kazi ya Mungu haijali uwe na pesa. Ukileta kiburi unashushwa, uwe huna pesa, ukileta kiburi unashushwa. Maana hii kazi ni ya mwenyewe. Mungu hawezi kukubali uharibifu. Habakuki 2:20 nasemaje? Bwana yumo ndani ya hekalu lake, dunia yote na inyamaze kimya. Yaani sasa hivi Bwana yumo analitengeneza hekalu kwa sababu Yesu amekaribia kurudi. Kwa hiyo ndio maana mtu akileta za kuleta anashushwa. Naona mnalitafuta hilo andiko, soma Habakuki 2:20.
Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake.
Wazee wanatumiwa vibaya usipokuwa mwangalifu. Shetani anajua kwamba nikiwatafuta wazee nikawapata, basi nimempata mchungaji. Unashangaa mtu ni mzee kawekwa kazi. Tumeona wazee walioko mbinguni hakuna hata siku wameleta ajenda ya kupingana na Haipo.
Hamna.
Wanaanguka mbele za Bwana, wanasujudu, wanatupa taji zao wakisema mtakatifu, mtakatifu. Hakuna siku wamesimama kinyume na Mungu, maana wamewekwa na Mungu. Hata leo wazee wanawekwa na mchungaji. Mwenye maono ni mchungaji, aliyeitwa pale ni mchungaji.
Hey, hey, hey. Piga, piga, piga.
Kwani wewe umeitwa kwa ajili ya lile kundi? Una maono kwa ajili ya lile kundi? Leo wanakuwa wanadiriki, wanaungana sijui na marafiki wa wapi, mimi siwezi kujua, wanaanza kuleta usumbufu. Eti kisa ni mzee wa kanisa, utashushwa. Wala hutajua umepitia wapi, kwa sababu wewe maono ya lile kundi huna, ramani ya lile kundi huna, wala hutatoa hesabu. Wewe umewekwa tu usapoti. Mlinzi akiona upanga anapiga kelele. Ndio umeisha.
Bado.
Bado unakataa nini?
Shikilia hapo hapo.
Ndio umeisha, tutaendelea tu. Sasa tufanyaje?
Bado dakika 15.
15 za wapi mama? Si nilianza kamili?
Saa 12 na dakika 15.
Au kwa yale niliyoongea mwanzoni yale, mnafidishia dakika.
Hii hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwani 15 ni nyingi, zitaisha tu sasa hivi. Leo hii unakuta watu wanawekwa wazee wa kanisa, lakini wanakuwa miiba, wanakuwa vichomi. Yaani unakuta kamama kameshiba ugali. Unakuta jamaa amekula ugali dagaa mpaka umekubali. Kama na supu ya mlenda. Analianzisha. Kwa kweli huyu mchungaji, kwa kweli huyu mchungaji. Unani wewe umhukumuye mtumishi wa mtu mwingine? Yule ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wako wewe. Na mimi nasema viongozi au vyeo vya makanisani visitumike kwa sababu ya kulivuruga kanisa la Kristo. Tumieni vyeo kwa sababu ya kujenga mwili wa Kristo. Vurugu. Unakuta mzee wa kanisa kahudhuria sijui kikao cha wapi, hata taarifa kwa mchungaji wake haipo. Sijui kaenda wapi kwa manabii, kaenda kapata mafuta huko. Mtu anasema mchungaji wangu hata mafuta hajawahi kutupaka. Kwani hupati mafuta nyumbani kwako?
Amen.
Kwa sababu wazee walianzia kwa Mungu, na Mungu kwa mtiririko huo huo akauleta mpaka kwenye kanisa lake duniani. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mlinzi akiona anapiga kelele. Mchungaji, lakini kuna hali ya hatari. Mchungaji, nimemwona mama fulani alienda kwa nabii fulani, au alienda kwa mtu fulani, au alienda mahala fulani. Je, hiyo imani ni sahihi? Kwa sababu imani zote sio sahihi. Kuna imani zingine ambazo sio sahihi. Taka kujua kwa mchungaji wako kama ni imani sahihi, atakwambia hapo nenda, kuna imani sahihi.
Ingine ni ukuku.
Sasa wengine leo wanakuwa na mamlaka kwa sababu